Nikijitambulisha, mimi ni msimamizi wa kikundi cha Wabondo Idaho, na kwa majina yangu najua ninajulikana vizuri, naitwa Makambo Dimathas. Nimesimama mbele yenu ili niweze kutoa, kama vile nilisema, maneno mawili ambayo kupitia mama presidenti ameniomba kulingana na sherehe ya kina mama, siwezi pia kufunga mdomo, niweze kufungua kwa maneno mawili tu au tuongee na kina mama kwa sherehe yao.
Okay, kama ilivyo kichwa cha sherehe yetu ya leo ama sikukuu ya kina mama ulimwenguni ni kwa ajili ya fikiria usawa, jenga busara na tuvumbue mabadiliko. Tufikirie usawa, tujenge busara na tuvumbue mabadiliko. Hakika katika hotuba ya kina mama, ya mama president, tumeelezwa kwamba usawa upo kati ya kina mama na kina baba, na usawa huo unatambulika katika ngazi zote, kuanza kijamii kwenda kiofisini, ngazi zote zile usawa utimilike na ujengwe na uheshimike. Ni kweli hilo ni jambo la busara katika ulimwengu wa leo, kulingana na akina mama vile mnavyotenda kazi zenu katika jamii, ni sharti usawa uwepo, kwa kuwa kama vile tunavyoona kwa siku hizi hakuna kazi ya baba na hakuna kazi ya mama. Kazi zote zimewekwa usawa. Ndio maana haki ya kina mama pia iweze kudumishwa na kuheshimika kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Lakini hatari moja iliyoko ni kwamba tukiangalia usawa kulingana na usawa ambao tulioukuta hapa utatuletea matatizo zaidi, kwa kuwa sisi tuna asili na sheria zetu, pia hapa kuna asili yao na sheria zao. Kwa hivyo usawa wetu tuutende katika upendo, katika uvumilivu na katika masikilizano. Mfano mmoja mdogo tu ambao unazunguruka kwenye mitandao leo ni mama moja kutoka Burundi. Nafikiri wengi mkiangalia kwenye video zenu kwenye WhatsApp, kuna mama moja ambaye anamnyanyasa bwana katika nyumba kwa ajili ya kupika, licha tumefika Amerika. Hapa sasa ni Umarekani, nitakuonyesha na kama hutaki nitakurudisha nyumbani. Mama ananyanyasa mume, na ikisio kwamba mmoja awe juu ya mtu mwingine. Tukiangalia kwenye mitandao wameweka usawa na wakalinganisha kwa mikono miwili, wakaweka kusema kwamba usawa upo na ni kweli upo, lakini sisi kama vile wa Afrika usawa wetu uwe ule wa kulingana na asili zetu. Hiyo ndio usawa ambao utakao tuheshimisha katika familia zetu, usawa utakao tuendelesha katika maisha yetu, na usawa ambao utakao tujenga sisi wote kuwa kitu kimoja, haswa kuongea. Tufanye nini? Tutende nini ili umoja wetu uweze kuendelea? Jambo langu la pili ni kwa ajili ya vijana wetu. Vijana, nafikiri tumefika. Vijana tumeshindwa na kutambua nafasi ya wazazi wetu ni gani, hawe mama hawe baba, Ni mzazi wako. Maneno baba anayoyaongea yasikilize kama vile mzazi wako anaongea. Maneno mama anayoongea yasikilize kama vile mzazi wako anaongea, kwa kuwa haukuzaliwa na mzazi mmoja, ulizaliwa na wazazi wawili. Baba, mama, wote ni wazazi wetu. Katika lugha hii ya Kiswahili kuna msemo mmoja unasema kwamba asiyesikia la mkuu la mzazi huvunjika mguu. Na katika lugha yetu pia ya asili msemo huu upo kwamba asiyefundishwa na wazazi hufundishwa na ulimwengu. Wazazi, tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwafundisha, kwa ajili ya kuwaelekeza, kwa ajili ya kuwaonyesha tufanye nini. Lakini tusiposikia maneno ya wazazi wetu, ndio maana tunaenda kuangukia kila mahala pasipowezekana. Nina uhakika kwamba awe mama na awe baba hawezi kufundisha mtoto wake kutenda mambo maovu. Nitoe mfano mmoja tu kwamba wakati tunakuja hapa, tunakuja ni mahala pa kutafuta sisi wazazi na watoto wetu, tunakuja ni mahali pa kupata elimu iliyo bora. Tafadhali tusikilizane kule nyuma, tafadhali. Lakini mahali ambapo tunapokuja kwa kupata elimu tumegeuza mahali pasipowezekana. Shida sio sisi, tusijilaumu wenyewe, lakini shida tuliyoikuta ni kwa ajili ya sheria. Tumelelewa mahali ambapo sheria ni mbovu sana. Serikali imeweka sheria chini ya miguu yao, na kufika mahali hapa sheria ndio iko juu. Kila mtu anajikunja chini ya sheria, lakini kwetu kila mtu anakanyaga sheria. Ndio tofauti ambayo inatufanya mpaka saa hii tuanze kuona kwamba Umarekani ni kubaya zaidi. Na saa hii hata sisi wote hapa kila mmoja anaona Idaho si kuzuri, tunalaumu, lakini ni malezi ya kwenye tumetoka. Mtu akitenda hiki ni kizuri, unapofungwa siku moja unaingia mfukoni unatoa kile uchonacho, kesho unaachiliwa. Lakini kufika mahali hapa inakuwa ni ngumu, hatujue tuanzie wapi na tumalizie wapi. Kuna jambo moja tu ambalo linaweza kutuokoa na hilo janga, ni kusikiliza, kunyenyekea na kutii, kwa kuwa wale ambao wanaotufunga hawaji nyumbani kwetu kutuchukua, sisi ndio tunafuata. Unapovunja sheria yenyewe, sheria ina mkono juu yako, na mnaujua wazi kinapovunjika sio rahisi kurekebisha. Mfano wangu wa mwisho kwa swala hili, unajua mitandao ina mengi. Nilikuwa kwenye Facebook kama kawaida, nikaona kijana mmoja ananiomba urafiki kutoka katika kambi zetu za kwetu nyumbani. Ameniomba urafiki, simjui, anijui, nikakubali. Tukaendelea na kuandikiana rafiki, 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 rafiki. Lakini swala moja ambalo limefanya niseme hili, ikiwa litasikilika vibaya mtanipa msamaha, lakini najua ni mfano ambao nitauongelea hapo mbele pia. Kijana aliponiomba urafiki, tukaenda kuendelea na kuandikiana, lakini jambo lake la muhimu kwake na busara ilikuwa kuniuliza swali moja: je, nikija kule nitapata mwanamke wa mzungu? Basi nikawa nimeshangaa, nikaona kwamba ni swala la upuuzi. Anajua hapa ndio Ulaya, hapo ndio kwao na wazungu. Vipi uniulize kwamba tena nikija kule nitapata mwanamke mzungu? Ilinifundisha kwamba katika hisia za vijana wetu kutoka nyumbani sio kuja kusoma, sio kuja kuendelea na elimu, Lakini kuja kutafuta wanawake wazungu. Na ndio maana tunaishia kubaya zaidi. Najua sisi wote tuko na wandugu zetu kambini, nyumbani ambapo tumetoka. Ni vizuri kuwatayarisha kabla wajaja, kabla wajafika hapa, kwamba uzungu na wazungu wao na Afrika na Waafrika. Kwa kuwa yale ambayo tunayoyapitia leo ni masuala ambayo yalikuwa katika hisia zetu. Unajua kwamba hapa kila mtoto anasoma, wazungu wanatufundisha kila mtoto ana ndoto yake ya kusoma. Wewe utasomea nini? Wewe utasomea nini? Wewe utasomea nini? Lakini je, sisi tukiuliza watoto wetu nyumbani, wewe utafata nini? Sijui. Mtoto wa mzungu anakueleza, na mimi nataka kuwa dereva, mimi nataka kuwa polisi, mimi nataka kuwa fulani. Lakini watoto wetu ukiwauliza wengi wanakueleza sijui. Na ndio maana ile ndoto hawana, masomo wanakatiliza njiani. Tukiangalia watoto wengi wetu ni ndio wale wanashindwa na masomo kwa ajili ya kukosa ndoto, kufuata nitasomea kitu gani. Na nimesema hili sisi wazazi tuwe tunawaeleza watoto wetu kujua ni nini atasomea, ili atakuwa na idea ya kusoma afate nini katika masomo yake. Wale ambao wanaoshindwa na masomo ni kukosa nini ambayo nitafuata katika maisha yangu. Kwenye swala hilo tunayoyapitia aidha leo ni zaidi ya vijana 30 na zaidi wa Afrika wako kwenye magereza. Ni swala ambalo linasikitisha zaidi. Labda tungeomba makanisa, ikiwa kuna namna tuweze kuwaombea vijana wetu na waweze kubadilika kwa mafikira na tabia hiyo. Langu la mwisho ni tukio linapotokea, tuko mbioni kwenye mitandao, fulani amefungwa, wewe ni wa kwanza kupost. Mtandao ndio huo, Facebook ndio hiyo, picha ya ndugu yako, picha ya rafiki yako, picha sijui ni ya nani. Jameni, mkuki kwa nguruwe, lakini kwa mwanadamu ni uchungu. Fikiria vile unavyoposti picha ya mwenzako, siku moja pia iwe picha yako ndio imewekwa. Nilishangaa, sikuwa najua kwamba Jolie amefungwa, mnihurumie niseme jina, lakini asubuhi nilipoamka kuna ndugu yangu hapa Ireland, ni Europe, Ulaya, karibu na Angleterre, ndio amenitumia picha kutoka Ireland kuja Idaho kwenye niko. Unajua huyu kijana, mimi mwenyewe nilishangaa sana, nilimwandikia tu picha hiyo unanitumia ni ya hapa nyumbani kwenye niko, na huyo kijana ni mtu ambaye hata nikipita tunasalimiana naye, umeipata vipi? Aseme hakuna mtu amenitumia naye. Ukituma picha ya mwenzako unatafuta nini? Unafikiria nini? Picha itakupea nini? Umbea ni jambo la kusikitisha, nimesema hivyo. Na tunaposema, wengi wanasema kwamba tunatafuta suluhisho la mzozo ama la tatizo hili. Tafadhali, umekosea. Suluhisho la tatizo ambalo tuko nalo alitafuti kwenye mitandao, alitafuti kwa kuposti picha ya mwenzako kwenye Facebook, lakini kuja uongee pamoja na wale ambao wanahusika na familia au na watu ambao wanahusika, ili tuweze kutafuta suluhisho pamoja. Nitawasihi tafadhalini, ndugu zangu,
Mambo kama haya yanasikitisha sana. Ikiwa mwenzako amefungwa leo juu amebaka, wewe kesho utafungwa kwa ajili umelewa pombe, mwingine kesho atafungwa kwa ajili ameiba, na mwingine atafungwa kwa ajili ya accident. Amerika ya wahurumii wanasema kila kosa ni kosa na kosa ni kama kosa lingine. Tafadhali usifikirie kwamba wewe ni mjanja sana kuliko wale ambao wamefungwa. Hakuna ujanja. Ujanja ni kama hujafanya kosa, lakini unapofanya kosa ujanja wako unaishia gerezani. Ninaenda kuwashukuru wote kwa kuwa hapa leo, wa baba na wa mama. Wamama oye! Asanteni sana. Wamama oye! Asanteni sana.
Makofi kwa ajili ya kiongozi.